La Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena tunapata nafasi ya kuendelea kupata vipindi mbalimbali ambavyo tumekuwa tukikuletea kupitia chombo chetu hiki cha habari ambacho kinafahamika kwa jina la IMANIHAI TV. Ni TV ambayo inarusha matangazo yake kutokea hapa hapa Pande Msakuzi, na anayekuletea mafundisho haya ninaitwa Padre Joseph Nkusi, padre wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukifuatilia na umekuwa ukitoa maoni, ukishare na kulike. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Leo tunapata nafasi ya kuendelea kupata mafundisho mengine kuhusiana na sala ambazo zinamtaja mama yetu Bikira Maria. Na leo kwa namna pekee tutajifunza sala ya Litania ya Bikira Maria. Pengine unajiuliza nini maana ya litania? Litania maana yake ni sala ambayo inakuwa na muundo wa mfululizo wa sifa na maombi ndani yake, na ni sala ambayo inawezwa kurudiwa rudiwa. Kiongozi anayesalisha hiyo sala anakuwa anaanzisha, alafu watu wanapokea. Katika kanisa tuna litania nyingi sana. Tuna litania ambazo zinamtaja Bwana wetu Yesu Kristo, kama vile litania ya moyo mtakatifu wa Yesu, litania ya jina takatifu la Yesu, litania damu takatifu ya Yesu. Lakini zipo litania ambazo zinamtaja mama yetu Bikira Maria, lakini pia zipo litania ambazo zinawataja watakatifu mbalimbali, mfano Mtakatifu Yosefu, litania Mtakatifu Yosefu. Leo kwa namna pekee tutaenda kujifunza litania ya Bikira Maria. Litania ya Bikira Maria kama sala mojawapo ambazo zinamtaja mama yetu Bikira Maria, yenyewe inafahamika kama Litania ya Loreto. Hii sala ya Litania ya Loreto inaitwa hivyo kutokana na masimulizi ya kihistoria. Hapo Loreto palifahamika kama nyumba tukufu, ni sehemu ambapo palikuwa pana groto. Ni eneo ambalo linapatikana huko Roma. Palikuwa pana groto na watu walikuwa wakifika pale kwa ajili ya kusali, kuhiji na kufanya mazoezi mbalimbali ya kiroho. Sasa tunaambiwa sala hii ilifika hapo katika miaka ya 1500 na maanake kwenye karne ya 16. Lakini tukichimba zaidi katika historia ya kanisa ni kwamba sala ya Litania ya Bikira Maria ilianzia kanisa la Mashariki, maana yake tunazungumza maeneo ya Asia kwenye miaka ya 1200 huko, na baadaye taratibu sala hiyo iliweza kuchukuliwa labda na waujaji na watu mbalimbali, ikafika hapo kwenye kikanisa cha Loreto. Na kwenye mwaka 1558 sala hii iliweza kuchapwa rasmi na mtakatifu ambaye alikuwa anaitwa Mtakatifu Peter Damiani. Samani, alikuwa anaitwa Peter Canisius. Yeye ndiyo aliweza kuichapa na kuiweka katika maandishi na ikawa ni sala ambayo inasaliwa na watu. Katika kanisa sala hii ilipokelewa rasmi na kuwa ni sala ya jumla ya kanisa lote kwenye mwaka 1587, na ambaye aliruhusu sala hiyo itumike alikuwa anaitwa Papa Sixtus wa sita. Tangu wakati huo, maanake karne ya 16 mpaka leo, sala hii imekuwa ikiwa inapitia mabadiliko mbalimbali. Mabadiliko yake makubwa ni ya kuongeza, sio ya kutoa. Sifa mbalimbali zimekuwa zikiongezwa. Nitatoa mifano michache. Papa Pius wa sita yeye aliongeza sifa ya Bikira Maria, Malkia wa watakatifu wote. Papa Leo wa 13 yeye aliongeza sifa tatu katika litania hiyo ya Loreto. Aliongeza sifa ya Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu, akaongeza sifa nyingine ya Bikira Maria aliyezaliwa pasipo dhambi ya asili, lakini pia akaongeza sifa nyingine ya mama wa shauri jema. Baadaye Papa Benedikto wa 15 yeye aliongeza sifa nyingine ya kwamba Bikira Maria Malkia wa Amani, na yeye alikuwa ni papa wakati ule dunia ilikuwa ikipitia janga kubwa la vita ya kwanza ya dunia. Kwa hiyo alikabidhi dunia katika maombezi matakatifu ya mama yetu Bikira Maria, na hivyo akaongeza sifa katika litania ya Loreto kwamba Bikira Maria ni malkia wa amani. Na hivi karibuni mwaka 2020 Papa wetu wa sasa Papa Francisco ameongeza sifa tatu muhimu katika litania hii. Na sifa hizo Bikira Maria mama wa huruma, ameongeza pia sifa nyingine ya Bikira Maria mama wa matumaini, lakini pia ameongeza sifa nyingine ya Bikira Maria mfariji wa wakimbizi ama wahamiaji. Kumbe sala hii imekuwa ikiongezwa sifa mbalimbali ambazo zinamtaja mama yetu Bikira Maria, sifa ambazo zinatusaidia kusali na kumwomba msaada wake katika mapito yetu na katika mahangaiko yetu. Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukinisikiliza na umekuwa ukinifuatilia. Tunaendelea kukuletea vipindi mbalimbali kuhusiana na mama yetu Bikira Maria, na baada ya kupata utangulizi huu, kipindi kinachofuata tutakuja kuelezea muundo mzima wa litania hiyo ya Loreto, na tutaanza kuona sifa moja moja kwa kadiri ya mpangilio ambao unapatikana katika sala hii. Asante sana, nikuombe uendelee kucomment, kulike na kusubscribe ili mafundisho haya yaweze kuwafikia watu wengi na watu wengi waweze kunufaika, kutokana na mafundisho haya. Asante sana na Mungu awabariki.